Walmaasiyatu, na maasia, idha fuilat, yanapofanywa maasia, yambaghi an yustataru biha, inatakiwa yafanywe kwa kujificha, yasiachiwe yakazagaa hadharani. Lihadithin, tunasema hayo kwa kutegemea hadithi. Man ibtuliya minkum bishai'in min hadhihi alqadhurati, Mtume amesema atakayepatwa na mtihani kati yenu wa kufanya makosa kama haya mabaya yaliyokatazwa, falyastatir, basi ajifiche. Lakini mtu anafanya makosa mabaya mabaya, halafu mwenyewe anajitangaza. Yani wanafanya watu mambo yao, wanapigana picha, zinatiwa watu kwenye mitandao, inarushwa, wanaona na watu wengine jahara, au vitaitwa vyombo vya habari, media, tuna sherehe leo ya harusi ya bwana fulani na bwana fulani, pigeni picha, tangazeni. Hakuna anayeona haya, haya fichwi. Fa idha fuilat jiharan, yanapofanywa maovu hadharani yakatangazwa, watawata annasu ala adami liinkari, na watu wakaonekana hawakujali, hawakukataza, kana dhalika tahridan ala fi'liha wa sababan muthiran liifshaiha wa kathratiha, inakuwa ni sababu ya hilo jambo kupendeza katika nyoyo za watu wengine, watavutiwa nalo, na wakivutiwa nalo, na kwa sababu wanajua halina tatizo kufanya, litaenea, watazidi washabiki wake, litakuwa sasa limeenea kwenye jamii nzima. Kinachostiri ni ile angalau mtu kuwa anaoga, kama ilivyokuja adhabu ya zina, mpige fimbo 100 hadharani bila kumwonea huruma. Hasa mtu lazima atakuwa na adabu. Kama watu wa kitabu wakija kwenu wakichanganyika na nyinyi, qalu amanna, husema tumeamini. Aya za kitabu chenu zimenyoka, zinakubaliana na kitabu chetu, mko sawa. Mkikutana nao uso kwa uso, wanasema wameamini. Adhamiru yaudu ila almunafiqin min alyahudi, dhamiri inarudi kwa wale wanafiki wa Kiyahudi. Kama kwenye Waarabu kulivyokuwa na wanafiki, na kwenye Mayahudi kulikuwa kuna wanafiki vile vile. Wanajidai ukikutana nao wameamini, lakini wakiwachemba wanapanga mipango mikakati yao. Kwa hiyo wanakuwa mbele yenu wanakiri imani, wanasema tumekubaliana na aya. Yani idha jaukum, Mayahudi wakija kwenu Waislamu, adhharu lislama, wanadhihirisha Uislamu, wanasema dini yetu, dini yenu na dini yenu ni moja, kitabu chenu na kitabu chetu hakipingani, viko sawa tu. Waqad dakhalu bilkufri wa hum qad kharaju bihi, lakini wakiingia hapo kwenye vikao vyenu wanaingia na ukafiri wao, na wakitoka wanatoka kama walivyoingia, hawakubadilika chochote. Inawezekana wakatoka walikotoka wakaja kwa Mtume msikitini, wakaungama kwamba unachosema sahihi, tunakubaliana nacho, lakini wanakuja tu kufanya inspection, watafute sehemu ya kufanya propaganda, wafanye maudhi tu. Kwa hiyo wakija kwenu wanasema wameamini, lakini wakiingia kwenye hicho kikao chenu wanaingia nyoyoni mwao ni makafiri, na wakitoka wanatoka makafiri vivyo hivyo, hawajachenji hata kidogo. Yani wa idha jaukum, anasema shekhe, adhamiru yaudu ila almunafiqina min alyahudi, dhamiri wakikujieni inarudi kwa wale wanafiki wa Kiyahudi. Idha jaukum, wakikujieni nyinyi Waislamu, adhharu lislama, wanadhihirisha Uislamu midomoni mwao, wanatamka Uislamu. Waqad dakhalu bilkufri, lakini hapo mlipo wameingia na ukafiri wao. Wa hum qad kharaju bihi, na wakitoka wanatoka makafiri vile vile, hawajabadilika. Walhalu qad dakhalu ilaika kufaran, hali ya kuwa wamekuja kwako Muhammad, we na watu wako wamekuja kama makafiri. Wa kharaju kufaran, na wakitoka hapo wanatoka makafiri vile vile. Kwa hiyo msihadaiwe na maneno yao mdomoni, Hayo maneno yanatoka mdomoni, hayatoki nyoyoni. Wanakuja hapo makafiri, na wakiondoka wanaondoka na ukafiri wao na misimamo yao vile vile. Lam yantafi'u bima sami'u minka ya Muhammadun min alilmi, wanaweza wakaja hapo wakakaa wakakusikiliza ukasema, wakatikisa vichwa kama wameelewa, lakini lam yantafi'u bima sami'u minka, hawanufaishwi na chochote katika wanachosikia kutoka kwako. Ya Muhammadun, ewe Muhammad, min alilmi, katika elimu unayosomesha. Anaingia kama kifutundu vile, kaingia hapo katoka, kilichoingia kimeachikia hapo hapo. Kifutundu huwezi kuchotea maji hata. Kwa hiyo kaja darasani kasikia kilichosomeshwa, akitoka anatoka kama hajasikia hata neno moja. Vile vile alivyoingia anatoka vile vile. Wala najat fihim almawaidha wazawajira, hakiathiri chochote katika nyoyo zao katika mawaidha unayotoa au makemeo unayokemea, kama adhabu watakazopata wakoseaji. Makosa hayo hayo wanayo, lakini hata ukiwatangazia adhabu zake za akhera hawashtuki. Kwa hiyo anaingia na anatoka kama alivyoingia, habadiliki. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Allah anayajua waliokuwa wameyaficha hawa viumbe wake nyoyoni mwao. Mtu anadanganyika, sema huyu jamaa mwenzetu sana, anafuatilia vizuri darsa, yuko vizuri mashallah, mtu wa kheri huyu, hujui analolipika hapo, mwenyewe yuko kwenye mambo yake, lakini Allah anayajua yale ambayo wanayaficha nyoyoni mwao. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, yani wallahu a'lamu min kufrihim wa nifaqihim, Allah ni mwenye kujua zaidi ukafiri wao na unafiki wao. Wa fihi wa'idun shadidun lahum, lugha hii Allah aliyoitumia ni makemeo makali kwa watu kama hao. Watara kathiran minhum, na utawaona wengi katika watu wa aina hii, yusari'una fil ithmi wal udwani, maisha yao ya kawaida wanafanya kwa wingi mambo ya uadui na matendo ya dhambi. Watara kathiran minhum, utawaona wengi katika watu hawa wa kitabu, yusari'una fil ithmi wal udwani, wanafanya kwa wingi, kwa fujo, matendo ya dhambi na uadui baina ya watu, yani wanachochea hasa uadui, na Uislamu hautaki hivyo. Watara kathiran min alyahudi, utawaona wengi katika Mayahudi, yusabiquna fil maasi wadhulmi, wanashindana hasa katika kufanya maasi, nani anafanya zaidi, na katika kufanya dhulma, nani atadhulumu zaidi kuwadhulumu wengine. Kama kuna mashindano kwao kufanya vitu hivi, maasi na dhulma. Wa aklihim suhta, pia wanashindana katika kula vitu vya haramu vya kudhulumu. Wanakula sana haramu, anakula mtu vyake na visivyokuwa vyake, vya halali yake na visivyokuwa halali. Wanasema wana kitabu, wana dini, lakini wanafanya mambo ya ovyo ovyo katika ardhi hii. Zote ni sifa zao mbaya hizi, Allah anawasifia. Watara kathiran minhum, utawaona wengi katika watu wa kitabu, yusari'una fil ithmi wal udwani, wanafanya kwa kasi kama wanashindana mambo ya dhambi na kutendeana uadui. Wa aklihim suht, na wanashindana katika kula vitu vya haramu, yani aklihimul haram, wanakula haramu. Hajali mtu hichi halali yangu si halali yangu, yeye anachojali nipate kula tu, niongeze tu kwenye mfuko wangu, japo hakistahiki. Watu wa kitabu ndo dasturi zao hizi. Labisa ma kanu ya'malun, ni mabaya mno wanayoyafanya. Haya ni mambo mabaya mno. Bisa amaluhumul qabiha, ni mbaya sana amali zao hizi mbovu. Tilka al-akhlaqu shania, kuwa katika tabia zao kuna mambo kama haya maovu. Hawa ni watu wabaya. Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru, Kwa nini kwenye dini yao wako wanawachuoni, walezi wa kiroho, watu wenye ilmu ya dini, mbona hawa wakatazi wenzao kufanya vitu kama hivi? Na wao kitabu wanacho na wanasema mtume wao wanamkubali. Huyo mtume wao karuhusu waishi kama hivi wanavyoishi. Kama wana dini kweli na wanacho kitabu, laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini hawakatazwi na viongozi wao wa dini na wale wanawachuoni wenye elimu katika wao? Hal la yasjaruhum ulamauhum wa ahbaruhum, kwa nini hawakemewi maovu wanayoyafanya na wanawachuoni wao na viongozi wao wa dini? Kwa nini hawawakatazi kama wana dini kweli? An qawlihimul ithma wa aklihimus suht, mbona hawawakatazi kusema maneno mabaya ya dhambi na kula haramu, kudhulumu dhulumu? Kama wana dini, mbona hivi vitu vibaya hawakatazani? Waumini ndo wanakatazana, hii haramu, anachunga mtu anaogopa haramu. Lakini kwa hawa jamaa hakuna hiyo kitu, kila kinachowezekana wao wanafanya tu. Yani maana yake laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini hawakatazwi na wanawachuoni wao na viongozi wao wa dini? An qawlihimul ithma wa aklihim suht, kuhusu kula kwao, kusema kwao maneno ya dhambi na kula vilivyokuwa sio halali yao. Anil maasi wal athami wa akli alharam, kwa nini hawakatazwi kufanya maasi, matendo ya dhambi na kula haramu? Kama dini yao ni sahihi, mbona viongozi wao wa dini na wataalamu wao wasomi, mbona hawawakatazi makosa kama haya? Labisa ma kanu yasnaun, kwa ujumla wao wote wasomi na wajinga wanayoyafanya ni mabaya mno. Labisa ni mabaya mno, ma kanu yasnaun, wanayoyafanya katika dunia hii. Nyie mnawapa kipaumbele, mnawaona wameendelea wastaarabu. Allah ndo maana akakataza hawa watu siwo, achaneni nao, kaeni kwenye istikama, dini yenu imekamilika, hamuhitaji kuwazima chochote kwa watu wengine.